Warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenisaidia kuwa na afya nzuri na rehema zake na baraka zake, basi lazima tumshukuru. Leo mbele yetu nimeleta somo zuri linalohusiana na tumbaku. Kama unavyoangalia, hiyo ni tumbaku. Watu wengi wanatumia tumbaku kuvuta. Lakini sana sana mababu zetu walizitumia kila pande. Tumbaku inatumia katika masuala ya kimizimu. Unaweza ukachukua tumbaku lako ukatumia katika masuala ya mizimu kwa ajili ya kuwanuia na kwa ajili ya kupa chakula ili mizimu ya kwenu iweze kukubalia katika dawa ambazo utakazotumia. Pia tumbaku inatumia katika masuala mengi. Inatumia katika masuala ya tiba, kutibu uchawi. Inatumia katika masuala ya kutibu mtu mwenye majini. Unachukua dawa yako tumbaku, unachanganya na baadhi ya dawa, iwe alititi, iwe karafuu, baadhi ya vitu vingi unaweka na tumbaku lako linaondosha majini. Pia tumbaku wanatumika katika masuala ya kuita mpenzi, kuita mtu aliye mbali kwa kutumia tumbaku, lakini kinachotakiwa kutumika ni yale maua yake. Pia tumbaku unaweza ukalitumia kumhamisha mtu sehemu. Yaani unataka mtu anakusumbua, unataka kumhamisha, basi unaweza ukatumia mbegu zake kumhamisha mtu na mtu akaweza kuhama katika mji wake. Hilo leo ni tumbaku nimewaletea ili mjue faida yake na kazi yake. Tumbaku lina mambo mengi. Basi leo niamua nikupe faida hii. Hapo unapoangalia niko nyumbani. Kama unavyoona sisi Mwenyezi Mungu amejalia heri. Hapa niko nyumbani kama unavyoona. Hapa pote ni nyumbani. Nyumbani kwa mzee ambaye amefanya kazi hii. Na pia leo nimeona niweze kuwafundisha, huku ndio nyumbani, nyumbani ndio huku. Huku ni nyumbani, nyumbani. Huu mji ni mkubwa kweli, mji mkubwa umezunguka. Na hiyo unayoona ni nyumba inalaza wagonjwa. Hapa ni mti, hapa wagonjwa watu wanakuja wanakaa. Mtu ametoka mbali zakaja akafika hapo, kabla hajaingia katika kushughulikiwa basi lazima akae katika mti kama huu unaoona. Huu mti una maajabu sana. Kuna miti mingine inaota juu yake. Ni mti wa miaka mingi. Mti wa miaka mingi. Niko katika mazingira ya kwetu. Niko katika mazingira ya kwetu. Kama unavyoangalia niko katika mazingira ya nyumbani. Mji mkubwa kweli kweli. Mji mkubwa kama utakavyoona. Tuna mambo mengi kweli kweli. Ili niko katika eneo la kwetu. Kama unavyoona hizo ni hodi. Hizo ni hodi za kulaza wagonjwa. Pia unaweza kuona katika huku kuletea masuala mengi kweli kweli. Huu mnavyoangalia kuna mambo mengi. Hizo ni hodi za kulaza wagonjwa. Hodi za kulaza wagonjwa hapo nyumbani. Niko nyumbani, nyumbani kwetu. Unaangalia huu ni mji kwetu. Tumejitahidi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amejalia, kwa sababu unapofanya kitu kizuri lazima Mwenyezi Mungu akubariki na lazima Mwenyezi Mungu akupe uwezo wa kufanyia kazi. Sasa ukiona niko katika mji wetu, basi lazima nifurahi kwa sababu nawaletea mambo mengi, naleta vitu vingi kweli kweli kupitia ukurasa huu YouTube. Basi endelea kucheki, huu ni mji bado ni mkubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu kajalia umezunguka, mji ni mkubwa mno kama unavyoona. Ni mji mkubwa. Umejitahidi kujenga hivyo. Hapo unavyoviona ni nyumba vya kimizimu. Vya mizimu lazima iwe na milango miwili. Kama utakavyoona inakuwa na milango miwili. Hii hapa ni nyumba ya mizimu. Kuna nyumba ya mizimu ya Kimasai, nyumba ya mizimu hizo unazoziona nyumba za mizimu. Pia hapo unaona kuna vitu vingi, na hapo utaona kuna mti ambao una maajabu sana kama unavyoangalia. Mti huu unakupa faida yake. Mti huu unatibu kwa wale wanawake wenye matatizo ya uzazi. Kuna watu wamehangaika miaka mingi hawapati mimba, basi mti huu wanauita kwa jina lingine mkalakala, basi una uwezo wa kukutibu na kukuondoshea vilazi ambavyo viko katika mwili wako. Basi unaweza kunipata katika namba zangu za simu 0745 38 28 90, 0745 38 28 90. Pia unaweza kunipata WhatsApp na Imo. Basi wasiliana na mimi Dr. Sharifu, utapata tiba na uwezo mzuri, na Mwenyezi Mungu awabariki, muweze kupata afya nzuri. Niko mazingira ya kwetu yanapendeza kama unavyoona. Ndio leo Habari hizi basi, shukuru Mwenyezi Mungu.